Naomba niseme maneno si mengi sana, lakini tena niyaseme kwa upole, maana watani zangu Wasukuma wanasema wakati mwingine unacharuka sana. Sasa ngoja leo niwe mpole kidogo. Katika uchangiaji wetu wa jana, wako baadhi ya wenzetu ambao unajua sisi tunaokaa hapa mezani hatuchangii kama nyinyi. Kazi yetu ni kuwapa nafasi nyinyi mseme. Kwa hiyo wakati mwingine zinatoka shutuma ambazo hatuna nafasi wala fursa ya kubishana na kulumbana. Lakini wakati mwingine ni vizuri tukatumia fursa hizi kusafisha baadhi ya mambo au kuelezea baadhi ya mambo. Lakini sitagusa sana zilizo nyingi, nitagusa moja tu inatokana na baadhi ya wenzetu ambao muda mwingi wanakuwa hawapo, lakini wakija wanachafua hali ya hewa alafu wanapotea. Kwa mwenzetu alisimama na kuclaim kwa nguvu nyingi kwamba bunge hili ni dhaifu. Bunge hili ni dhaifu. Kwa maoni yangu hizi ndizo lugha za kuudhi. Kwa sababu unapowaona wenzako wengi namna hii waliochaguliwa na watu wakaletwa hapa, alafu wewe unawaona collectively kwamba wao ni dhaifu, lazima there's something wrong with you. Huwezi tu hivi hivi una akili timamu alafu kama unaona wenzako wote ni kundi la wajinga fulani, isipokuwa wewe una akili sana kuliko wao. Unatoa wapi maneno ya namna hiyo? Yaani inafikaga mahali unashindwa hata kufikiri. Yaani binadamu lazima uwe na staha ile ndogo tu ya kuheshimu binadamu wenzako, hata kama hukubaliani nao katika mawazo. Watu wana familia zao, tuna watoto tunaleta hapa, tuna nchi inayotutegemea. Alafu mtu mmoja anasimama anasema hawa watu dhaifu. Na ni hawa hawa walisema Rais Jakaya Kikwete alipokuwa rais dhaifu. Hawa hawa. Niliwahi kusema wakati mwingine utawala mnaweza kutengeneza wenyewe mkauharibu wenyewe kwa midomo yenu. Hey, kama mtu ni mtawala unamwambia dhaifu, si anaamua kugangamana sasa kwamba twendeni. Aliyemfanya agangamane nani kama sio wewe na mdomo wako? Kwa ndio maana saa hizi mnakimbia kimbia, mara si mnaenda wapi, mara kufungua madudu gani huko sijui. Hakuna cha kesi wala ni hapa mwaka mtu akanyagi hapa. Mimi ndio spika. Narudia tena, mwaka mtu akanyagi hapa. Nenda wapi, nenda wapi, mpaka tutaelewana kwamba hakuna udhaifu hapa. Kuhusu huu mswada ambao umeletwa, mimi kama spika ninapopata mswada wa namna hiyo au mwingine wowote, na uangalia kwanza kama mimi, lakini pili, nyinyi mmenichagulia watu wa kunishauri, wanaitwa kamati ya uongozi. Wajibu wangu mimi sio kukataa mambo tu juu kwa juu. Nikiliona kweli halifai kabisa nalikataa, lakini nikiliona lina mantiki fulani nalipeleka kwa wenzangu, wanaitwa kamati ya uongozi. Na kamati ya uongozi mmechagua nyinyi, hawakuteuliwa na mtu yeyote. Wale wananishauri, baada ya hapo tunakubaliana kama jambo ni jema, tunalileta kwenu kupitia kamati zetu. Ndio kanuni zinavyotaka, na kamati zina mamlaka ya kuweza vile vile kumshauri spika na kuishauri kamati ya uongozi kwamba jambo hili halijaiva, jambo hili hivi, jambo hili hivi, na tunataarifiana. Ndio taratibu zetu. Sio tunaposhughulikiana jambo sasa tuitwe dhaifu kwa maana hiyo. Kwa mfano hili lilokuja ambalo tutaenda kulishughulikia wote, tuliangalie na tuone tunafanyaje. Pamoja na mambo mengine, linaboresha ushiriki na umiliki wa Watanzania katika masuala ya madini kwa kuanza kuwa na hisa asilimia 16 kuendelea hadi asilimia 50, kama tunavyolia siku zote Botswana ambavyo wamekuwa na nchi nyingine. Hivi likija wazo la namna la kuongeza grip ya Watanzania katika umiliki wa rasilimali zao za asili walizopewa na Mungu, mimi spika nilikatae?
Kwamba kwa kufanya hivyo itakuwa ni bunge shujaa. Huo ndio ushujaa. Linakuja jambo ambalo madini yasiyochenjuliwa hayatasafirishwa tena nje ya nchi. Mimi nirudishie huko huko, na kama yatasafirishwa basi watalipa VAT hapa hapa nchini. Nilizuilia huko huko. Linakuja jambo ambalo tunajua linapunguza discretionary powers za waziri na kamishna wa madini, ambazo hizo discretionary powers zilikuwa zinaleta shida siku za nyuma kwa uzoefu wetu. Sasa tunazipunguza. Si ndio jambo tukapiga kelele fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi, tulizuilia huko huko. Sasa watakuwepo makamishna watatu watakaoamua kwa pamoja, na baada ya maamuzi yao ya mikataba itaenda kwenye baraza la mawaziri, na baada ya hapo italetwa katika bunge. Bunge linapata veto powers ya kuangalia hayo mambo. Wewe ungekuwa spika unaletea pendekezo na unalirudishia huko huko, eti ndio utaonekana spika mahiri, spika makini. Kwa maana hiyo na faida nyingine nyingi, sitaki kuchambua huu mswada. Kwa hiyo ndugu zangu, pamoja na yote ninachojaribu kusema ni nini? Ni kuwa tuna heshima kwa mawazo ya watu wengine. Hata wenzetu hao tunaokimbilia majaji, kuna mahali wanakaa benchi la majaji watatu. Majaji wawili wanaweza kaamua jambo, mmoja akaamua tofauti. Wakishapiga kura, yule mmoja inaingia katika record kama ni dissenting opinion ya yule mmoja, dissenting opinion. Hasimami tu kusema wale wengine wale wapumbavu wale hawakusoma waelewi wale. Hapana, ni mawazo yake yametofautiana na yale wale wengi, na anaheshimu ya mawazo ya wale wengine. Na yeye hata ukimuuliza kwa nini wenzako waliamua tofauti, anasema wale waliamua tofauti kwa sababu mtazamo wao ni sababu yake hii na hii na hii. Tukienda hivyo tutaenda vizuri tu, ukiwaelewa wanaotofautiana na wewe na ukajua na sababu zao, lakini utazielewa kama wanakuheshimu. Lakini kama mtu hakuheshimu, anakusemea mbovu, hivi utamsikiliza? Kwa nini umsikilize? Haiwezekani. Kwa hiyo ndugu zangu, katika bunge letu kinacholeta matatizo humu ndani ni tabia na lugha. Tukirekebisha hayo mawili, tabia na lugha za humu ndani, tutaenda vizuri tu, tutaenda vizuri tu. Lakini najua kundi hili ni kubwa, hatuwezi kuwa wote. Kwa hiyo tutaendelea kulisemea, lakini pale ambapo ni lazima tutachukua hatua. Tutachukua hatua. Baada ya maelezo hayo sasa, ndugu zangu, miongozo yote tunaiahirisha. Ni kazi tu, tunaenda kule ambako tumeelekezwa kwa wale wenye fursa ya kufanya hivyo, lakini wale wajumbe wa kamati ni waombe sana tuhudhurie. Ndio maana tumeweka kamati nyingi kwa wakati mmoja, kwa sababu hatuna cha kuficha chochote kile. Na kwa sababu hatuna cha kuficha, ndio maana tumesema wabunge wote mnakaribishwa kwenye jambo hilo kule, na baadaye tutakuja kulishughulikia jambo hilo hapa.